Kwema ndugu yangu, vipi hali kaka?
Mambo yanasemaje?
Furaha tu kaka.
Leo ni furaha.
Haki ya Mungu ni furaha. Yaani kwa mwana Yanga kabisa damu ni furaha.
Leo hujachafukwa leo.
Ah, leo ni furaha tu kaka leo.
Leo chefuchefu umeutupa.
Ah, leo kichefuchefu kidogo cha nisamehe, leo ni furaha. Yaani leo mwendo wa furaha tu. Unajua kwa sababu gani? Ile pila Big G, umeliona eh? Tamu. Ile ni pila Big G tamu.
Mimi nilitaka nikuulize pila la Manqoba umelionaje?
Ah, kaka unajua yaani haki ya Mungu mimi nasema, naomba mnisikize kwanza. Huu ni ucha wake kutoka kwake Mungu Baba aliyeumba mbingu na ardhi kwa siku saba.
Okay. Okay.
Tunarudi kwenye mahubiri na ninaongea maneno haya, mnisikilize jamani, nitaongea maneno haya.
Okay.
Yule kocha wa Yanga Manqoba si Manqoba na rais wa Irani baba moja mama moja, haki ya Mungu
Kocha Manqoba
na rais wa Irani baba moja mama moja.
kocha wenu
Ay. Yaani haina kupepesa ndugu yangu.
ndio inakuwaje?
Yaani kocha wa Yanga na rais wa Irani ni baba moja mama moja, roho zao.
Kwa nini sasa?
Wana goli nne, mtu anakwambia pandisheni timu juu, ana roho mzuri huyo. Huyo ana roho mzuri kaka. Goli nne. Anakwambia pandisha timu juu, hataki kuona mpira chini. Huyo ana roho mzuri kweli huyo?
Ndio amfananisha na nini na rais wa Irani?
Yaani huyu na rais wa Irani roho yao moja. Ukikatiza kwenye bari bila kibali unakula bomu nne, container hata moja ibaki. Ndio Yanga hiyo kaka.
Goli nne.
Ile sio timu ya wauni kaka. Yaani ukisikia Dar es Salaam Young Africans, hiyo sio timu ya wauni. Mnanisoma? Gusa achia. Hasa hii sio gusa achia tuende kwao. Hii gusa achia kanyaga watu waumie roho.
Hilo pila la Manqoba Mngqithi linaitwaje?
Gusa achia kanyaga watu waumie roho.
Hilo ndo
Hilo ndio pila la Manqoba. Jina lenyewe la kiume.
gusa achia
Watu waumie roho.
waumie roho.
Gusa achia watu waumie roho. Sio gusa achia tuende kwao. Yaani ukisikia mtu kaumia roho, goli lo tayari. Ha! Wewe Max acha namba gani? Hebu nitajie Max acha namba ngapi? Namba ngapi yule?
Mimi sijui namba yake.
Max nimemuona uwanja mzima, kasoro kwa Diala nyuma tu.
Sasa
Serious mimi nakwambia. Huyo Zakwani. Acha cha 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 mama yangu we.
unataka kuniambia huyu kocha Manqoba Mngqithi ni katili namna hiyo?
Mimi anifananisha na kocha gani sasa?
Eh?
Utamfananisha na kocha gani kwa roho mbaya? Hebu nitajie kocha gani mwenye roho mbaya kama huyu kwa Tanzania kwa sasa?
Steve Barker.
Ah. Wewe naye bwana, wewe mtu, wewe kocha timu haina nidhamu unasema Steve Barker.
Okay, tuendelee sasa.
Timu haina nidhamu unasema Steve Barker kweli? Timu haina nidhamu. Wachezaji wa Simba asilimia chache hawasikilizi msikilizi kocha wao.
Hawamsikilizi.
Soma nisoma.
Nakuelewa.
Timu ya Simba Sports Club haina watu wa kufundisha maadili.
Haina sehemu, haina watu wa kufundisha maadili.
Unajua, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa. Achana nao ndugu zako. Leo una furaha.
Jirani, on time mama waguse kidogo wajisikie. Na unaona sasa hivi wamekaa kimya. Ukisikia wamefungwa wamedraw moja, mama yangu mzazi na Mungu shahidi, Mangungu kazi atakuwa nayo.
Leo umesema hutaki kutoa uchefu wako. Leo una furaha.
Nimejisahau.
Umejisahau. Okay.
Nisamehe, nimejisahau.
Umejisahau leo.
Nimejisahau brother, nisamehe bwana.
Sasa bwana, yule waliokuwa wanamfananisha na Doumbia hatimaye leo hii katoa utofauti wake. Ninaweza nikasema kwamba maji na mafuta leo hii amejitenga. Shalulile. Nakwambia aputie.
Kwanza brother, tuongee ukweli. Doumbia mchezaji? Doumbia mchezaji?
Ni teka la boli mtu na nusu.
Doumbia, Doumbia.
Kipande cha Okay.
Doumbia. Mtu aliyetoa pesa zake, aliyetoa pesa kwenda kumsajili Doumbia ana haki ya kuwajibu wana Simba kama watamuuliza maswali. Serious. Hapa kidogo kichefuchefu narudi. Kwa sababu swala la pesa limeingia. Aliyemnunua Doumbia ana haki ya kuwajibu wana Simba watakapomuuliza, huyu striker umemtoa huko kwao, ndio MVP kweli huyu? Hiyo ligi kweli hiyo?
Hayo ni maswali yanatakiwa wajibu wana Simba.
Zile pesa zilizotoka ni michango wanachama au bwana Jeruti katoa mfukoni na mwenzake Mo?
Hizo mambo ya ndani ya klabu.
Watajua wenyewe, si wenyewe, ushahidi si upo? Kwani hata ukipelekwa mahakamani unasema si yule Doumbia, si umemuona?
Lakini wao wenyewe wanakuambia kwamba
Wewe mchezaji anakimbia kaa kuchi bwana.
kimbia kama nani?
Unajua mikuchi ile mikuku ya Kizanzibari ile. Mtizame na Doumbia anavyokimbia. Sawa sawa.
Ah, watakupiga wewe.
Hakuna Doumbia anakimbia kama mikuku ya Kizanzibari ile mikuchi. Sawa sawa.
Hakuna utofauti. Wewe mchukue kuchi lile likimbize afu mkimbize na Dumbia. Wakitofautiana nitafute.
Hebu anzia kule anakimbiaje?
Nani Dumbia?
Hebu anakimbiaje?
Dumbia. Dumbia. Hadi Dumbia kama kuchi, nakwambia live. Serious nakwambia.
Wewe umemfuatilia vizuri?
Kaka, unajua huwa napendaga kumpaga mchezaji mechi kama mbili au tatu kuona muonekano wake, ukimbiaji wake na tension zake. Hasa nikajiuliza kule alipotoka alikuwa MVP kwa staili gani? Maana kama cross anapigiwa, pasi anapasiwa.
Ndio.
Umeona eh? Alafu ndio striker wao watu walitegemea ambao tulitangaziwa striker la magoli msimu huu. Si umeelewa?
Ndio.
Aliyenunua Dumbia kwa wana Simba analo jibu la kuwajibu wana Simba.
Ana
Dumbia kweli ilitoka pesa, alikuja bure.
Peter Shalulile kawaziba midomo baadhi ya watu.
Acha. Acha kaka, ukisema Peter Shalulile kwanza unatakiwa ukae dakika moja kimya.
Tukae kimya
Kimya dakika moja kwanza.
au tugande?
Ndio nimeganda hiyo.
Okay.
Dakika moja ukae kimya. Ukisema nani Shalulile?
Tuganduke twende.
Tazama goli alifunga. Unajua ndio mimi nakwambiaje? Kuna clip huko nyuma niliongea, nilitaka kumfananisha Peter Shalulile na Dumbia. Ina maana nilifananisha kwa Dumbia alio nini? Alichangamka. Ila utofauti mkubwa wa mchezaji wa kimataifa ambao tunaotaka sisi tuuone, uwezi ukamfananisha Peter Shalulile na Dumbia. Hata hiyo ni bangi na polisi.
Leo ndio umeelewa kwamba leo ndio umeona mafuta na maji yamejitenga leo.
Yaani mbali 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 mbali, kuna watu watajitoa kwenye hii ligi kwa ajili ya Yanga. Kwanza mpira umeenda kwa kismati, mpira umekaa na nidhamu, mpira hauna nyekundu, mpira ambao umechezwa.
Watajitoa, watajitoa.
Yaani sisi wana Yanga tumeona dakika zilizochezwa ni chache.
Umeona ni chache
Sisi wana Yanga tumeona dakika zilizochezwa pale ni chache. Tulikuwa tunaomba hata dakika 2 kwa Yanga hii.
hiyo Yanga.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani vitu vipo wazi, sio vya kuficha. Yanga inatisha kaka. Muulize shabiki wa timu yoyote Tanzania. Pengine awe na kasumba ya ukoo wao. Maana kuna watu wananongwa. Hata kwenye ukweli hawataki, kwenye ukweli hawataki. Sio, umenisoma?
Okay.
Pasipo na ukweli kwa sababu ananongwa, fitna, vipaka chongo, atakwambia yule hafai. Lakini hakuna kama Yanga. Na hapa tujaelewana, mechi ya tatu tu. Tuna pointi 9, goli ngapi?
Labda ni tahadhari, ni warning mapema ama nini?
Hapo Azizi ipo nje.
Stefan.
Yupo nje hapo, anacheka tu. Sio, umeelewa? Teacher ipo nje.
Mwalimu.
Mwalimu yupo nje. Clement ipo nje. Si umeelewa vizuri hapo?
Mzize.
Mzize, Ngoma ipo nje.
Ndio.
Alafu nikikwambia Yanga kama jeshi la Irani utanikatalia?
Ni jeshi la Irani bwana.
Yanga kama jeshi la Irani. Kocha lao lile la Yanga, yani kama rais wa Irani wa sasa, roho mbaya alikuwa nayo. Ukikatiza tu unapigwa bomu, hakuna kupita bila kibali.
Kangwanda imekuwa ni mwendelezo wake kila mechi lazima ashinde sasa hivi. Unamuonea wapi wewe?
Nani kwa Ngwanda?
Kangwanda.
Mimi katika kitu ambayo taifa la Zambia ukitoa enzi hizo za kina Kalusha Bwalya nani au sio bwana? Kwa kipindi hiki hapa ukimtoa Chama enzi zake kipindi chake alivyokuwa, hasa huyu jamaa ndo namtia humo humo.
Unamtia jana?
Yaani huyu bwana Kangwanda ni special.
Okay.
Kwanza ni mchezaji ambaye anaonyesha uchezaji. Umenisoma eh?
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anaonyesha uchezaji. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Ukitoka na huyu Kangwanda kuna mtu nampa shukrani na aendelee hivyo hivyo.
Nani?
Asibadilike.
Nani?
Swada Kiboka.
Boka.
Boka.
Ni
Boka amekuja kama yule ambaye tulikuwa tunataka kumsajili kabla hatujamsajili.
watu wanakwambia Zimbwe Junior ana kazi ya kufanya katika ule upande.
Bado tutafika tu. Ukitoka kwa Boka, kipenzi cha washabiki ambao leo mpaka mtangazaji akasema sasa anataka sifa. Mibanio aka Yao Kouassi Atora.
Atora. Okay.
Injinia saruti kwa kumbakisha huyo jamaa. Mungu akubariki.
Jeshi.
Analipa kile ambacho wana Yanga wanachokitaka.
Jeshi.
Jeshi.
Wewe kutoka jeshi gani yule?
Nani yule? Ile jeshi la kushambulia tu. Umeona jeshi la kushambulia, kikosi cha mizinga cha kuzuia baka.
Okay.
Umesoma? Yaani kwa kifupi Yanga yote imenuka.
Imewaka.
Yanga imewaka kaka. Yaani tusiongee ushabiki, hakuna ushabiki hapa. Ukweli ama tusifiane kwenye ukweli.
Labda kwa Yanga hii unavyoiona kwa sasa hivi mwendelezo wake, unawapa nini tahadhari watu ambao wanakuja kucheza na Yanga hii sasa hivi ya Manqoba Mngqithi?
Hasa kama Yanga ile iliyopita shike mshike tu tunataka kwa ligi. Hebu chukulia mfano.
Yanga ile tu ya mshike mshike wa mwaka jana watu walitangaza kuhamia ligi Zanzibar. Hakuna watu waliotangaza.
Walitangaza.
Unajua kwa sababu gani? Walijua msimu unaokuja Yanga inaokuja injinia atafanya hasira.
Okay.
Kama tipu hii watu wamemsema akakosea, tipu inaokuja atafanya hasira. Kwa hiyo hakuna jipya, na ndio maana mpaka hivi sasa wamedraw moja, wameshinda mbili, si ndio hivyo? Sasa wakifungwa nyingine watafute ligi ya kuhamia, sio Zanzibar tena, ndio Pemba.
Kwa timu zingine unazionaje hapa zikija kucheza?
Yaani mimi nakwambiaje, kuna watu watahama, yaani watagaili. Si kwa sikia na Yanga tu timu inaweza kupata ajali hata ghafla. Kwa sababu kaka, kile sio kipigo. Yaani tukiacha magoli tu tushazoea. Ule mpira wa Yanga umeuona?
Mmewapiga Wajeda.
Wasituzoee.
Wajeda.
Wasituzoee.
Wajeda na
Wajeda gani bwana? Wajeda tapunzi hawana.
Wajeda na wananchi wake.
Wananchi wanapunzi kuliko Wajeda? Ah, hamna Wajeda pale bwana wewe.
Wananchi wamejua kurusha mawe.
Hamna bwana wewe, Wajeda gani bwana wewe? Wajeda dakika 70 umechoka vile? Wewe Wajeda dakika 70 Prison walikuwa vile kweli? Prison unajua wewe? Prison imeshuka tu kwa sababu sio bahati yao. Lakini Prison mguu kanyaga mguu kichwani twende. Unajua kabisa timu hii ni ya jeshi. Umenisoma? Ah we waende huko, wasituzoee, waende. Waende huko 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 huko. Wakatusubiri Meja sehemu hiyo huko. Lakini wasisubutu kucheza na Yanga, Yanga achana nayo wewe.
Ina maana kwa mlichokifanya kwa JKT leo hii labda ni zinaonyesha ishara gani labda? Maana msimu ulioisha mlimpiga chuma 5 mara ya kwanza, mkaja mkamkanyaga ngapi? Mwisho mkapiga 3.
Akapigwa 5 uwanja huu KMC. Msimu huu kala chuma ngapi? 4. Umeona eh?
Ni kama kwa mwembe wa uani sasa hivi.
Umeelewa vizuri? Yaani tunakogesha maji tu. Umenisoma? Mwali wako mwenyewe usimpatie tabu kumkimbiza. Mwekee tu jagi la maziwa, akifika mwagie. Watu wapige vigelegele, harusi ifanyike. Uitwe baba mkwe. Kwa hiyo sisi ni wakwe zao, wasiwe na wasi.